Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mwana familia ya Omega, mahali popote ulipo. Mahali popote ulipo mwana familia mwenzetu wa Omega, tukiwa chini kabisa ya mtumishi wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga. Ninamshukuru Mungu kwa neema yake aliyotupa tena katika siku hii ya leo, siku ya ajabu, siku ya kipekee na siku ya kitofauti. Kama hujaiona kwamba ni siku ya kipekee wala ya kitofauti, hebu toka nje. Kama uko ndani hujatoka ndani, toka nje afu simama hapo nje uangalie hali ya hewa ilivyo. Hali ya hewa ilivyotembea leo, hali ya hewa ilivyo nzuri leo, hali ya hewa ilivyopendeza leo. Unaona kitu gani? Unaona kitu gani mwana wa Mungu? Wewe ambaye umekuwa ukifuatilia kipindi hichi cha Amka na Haleluya TV, kimekuwa kipindi chako cha baraka kikujenga asubuhi. Kila aitwapo asubuhi unapokutana nacho lazima upate msingi, lazima kikujenge, lazima kukutie neno, lazima kukutie nguvu na uone kwamba siku yako inaisha kweli kweli kwa ushindi mkubwa. Amen. Kabisa mwana wa Mungu, na kusalimu sana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai. Kwa majina naitwa Pastor Peter. Pastor Peter, nikiwa kabisa katika madhabahu hii takatifu ya mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga, kwa neema inayofanya kazi mahali hapa. Neema hii natamani sana katika asubuhi ya leo, hii neema utembee nayo wewe ambaye unaenda chuo, wewe ambaye unaenda shule, wewe ambaye unaenda kazini, wewe ambaye upo nyumbani, wewe ambaye huna cha kufanya, natamani neema hii ikupe cha kufanya katika siku hii ya leo. Wewe ambaye unasubiri wakati fulani upeleke watoto wako shule, natamani neema hii itembee na wewe, itembee na maisha yako yaweze kubadilika. Haleluya, haleluya. Ninamtukuza sana Mungu, maana Mungu wa mahali hapa ni wa ajabu sana. Mungu si mwanadamu, si wa kawaida, ni Mungu wa ajabu sana sana. Hebu unaweza kuungana na mimi sasa ukamshukuru Mungu bado kuliko. Hebu ungana na mimi umshukuru Mungu, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante, mwambie Bwana asante. Ushanalabasiki labadia, unalabajana mazaka labadi, ushikisikitia boshanda labasiki, you are holy abashanda, yudalabasiki yamashanda, ushamasakati jamazunu jani yana jana june jana maji. Basi ya bujana. Yesu asante, maana wengine maana wengine wameamka, maana wengine wako vizuri, lakini wewe neema yako pekee yatosha, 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 yatosha Bwana, yatosha, yatosha Bwana, hasa katika siku ya leo ulivyotengeneza, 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 ulivyotengeneza hali ya hewa, ulivyotengeneza, ulivyotengeneza, e Bwana, naamini kabisa na kuona ushindi wangu. Na uone ushindi wangu leo, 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 na uone ushindi wangu kwa jina la Yesu Kristo. Kama unayo jirani yako hapo, ungemwambia na uone ushindi wangu leo. Yes. Mwambie jirani yako, mwambie. Mwambie mume wako ambaye unasikiliza naye kipindi hichi sahihi. Mwambie rafiki yako ambaye upo naye kwenye gari hapo, mnaelekea kazini, mnaelekea chuo, mnaelekea mahali kwenye biashara, mnaelekea maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kutafuta kipato cha siku ya leo. Mwambie na uone ushindi wangu leo. Na uone ushindi wangu leo, kwa maana naye ndani yangu. Haleluya, haleluya, haleluya. Na uone ushindi wangu leo. Na uone ushindi wangu leo. Yes. Usisubiri mwingine aone ushindi wako. Wewe mwenyewe anza kuona ushindi wako asubuhi. Usingoje umefika ofisini jirani, mfanyakazi mwenzako akwambie, na uone ushindi wako jirani yangu, na uone ushindi wako mfanyakazi mwenzangu. Wewe mwenyewe Ona ushindi wako kwanza. Nini? Hakumuuliza jirani wa Yeremia, wala hakumuuliza mke wa Yeremia. Alimuuliza Yeremia, unaona nini? Akasema nini? Naona ufito wa mlozi. Yes. Hey. Na wewe unaona nini leo? Sema naona biashara inaenda, naona chuo nafanya vizuri, naona kazi yangu iko vizuri, naona kila kitu kiko sawa leo. Amen. Hebu sema, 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 sema. Ongea kwa ushindi kabisa. Yes. Fanya hivi kabisa, fanya hivi kwa mkono. Kunja ngumi yako, fanya hivi mkono wako. Fanya hivi kila mmoja, fanya hivi mkono wako. Naona ushindi wangu leo. Amen. Isaya anasema Isaya kwamba na ufunguo wa Daudi ume begani mwake. Na ufunguo wa Daudi ume begani mwake. Ufunguo uko, ufunguo wako wa biashara yako, ufunguo wa ndoa yako, ufunguo uko mabegani mwako mwenyewe. Ndio maana nakwambia fanya hivi. Ukifanya hivi, yani, ni ishara ya ushindi. Haleluya. Ni ishara ya ushindi. Kifuatilia wote wanaopigana, wanaocheza michezo mchezo fulani unaitwaje, mchezo wa mwereka, si wanacheza mpira, wanaposhika makombe yao lazima yainue namna hii. Hawezi kuyashika wakayainua hivi, hapana, wanainua hivi, yani ni ushindi. Haleluya! Ni nini? Ni ushindi. Na mimi leo nakwambia na uona ushindi wako leo. Amen. Na uona ushindi. Kwa nini? Maana mabega yako ndo amebeba ushindi. Mkono wako kuume ndo umebeba kila kitu. Mkono wako ndo umebeba ushindi wako. Hebu mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Haleluya. Haleluya. Hebu ngoja nikupeleke katika kipindi cha leo, katika ujumbe mzuri kwa ufupi sana, alafu tuingie kwenye maombi, tuhakikishe ushindi tunaopata leo. Hakikishe ushindi wetu unapatikana leo. Sema leo ushindi wangu lazima niuone. Ushindi juu ya biashara, ushindi juu ya kazi. Waliosema huwezi, waliosema utaferi, waliosema umeshindwa, waliosema huyu naye hana lolote, waliosema hii biashara ndogo inaelekea kufungwa, mwambie inainuka leo, inasimama leo, imeinuliwa leo. Kwa nini? Kwa sababu ya hichi ninachoenda kufundisha. Haleluya, haleluya. Mwambie Bwana asante, mwambie Mungu asante, mwambie Bwana Yesu asante, mwambie Yesu asante, Jesus. Mwambie Yesu asante, mwambie Mungu asante. Yandarabashandarabasikiti ulabasikiri abadarabasandarabakundarabasiki wahuri bashindi yandarabasindi rabakundarabasikiti yabukushandarabasi. Yesu, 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 tembea nasi, kaa nasi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu li hai. Asante Bwana Yesu. Amen, amen. Hasa katika siku hii ya leo tunaangalia kwa ufupi sana neno linasema Yesu na mimi. Amen. Yesu na nani? Yesu na wewe. Mimi ninaye tayari, Yesu na mimi. Mimi ninavyoongea tayari Yesu na mimi. Hebu na wewe mwambie Yesu na mimi. Kazi yako na Yesu. Yesu na kazi yako. Yesu na biashara yako. Yesu na masomo yako. Yesu na elimu yako. Yesu na watoto wako. Yesu na ndoa yako. Yesu na kila unachokiwaza. Mpendwa mwanafamilia mwenzetu wa Omega, Mahali uliko duniani kote, Yesu na wewe. Haleluya. Yesu na nani? Yesu na wewe. Nyota yako ili ing'ae, lazima Yesu na wewe awepo. Biashara yako ili ifanye vizuri, lazima Yesu na wewe mtembee pamoja. Huduma yako ili ikae sawasawa, lazima Yesu na wewe muishi pamoja. Familia, ndoa, watoto, elimu na kila unachotaka kufanya, lazima Yesu na wewe, lazima Yesu na hicho kitu unachotaka kufanya viwe pamoja. Ndio utashangaa sana, unaona mambo yanatokea bila wewe kutumia nguvu, pasipo wewe kuhangaika, pasipo wewe kuumiza kichwa na akili yako sana. Kwa nini? Kwa sababu Yesu na hicho unachotaka kufanya yupo pamoja na hicho, kwa sababu Yesu na wewe mpo pamoja. Haleluya, haleluya. Yes, ni kama mwanafunzi anapoenda shuleni, yeye na daftari, hawezi kwenda bila daftari, hawezi kwenda bila kalamu, peni. Lazima aende yeye na daftari. Sasa na mfanyakazi anapoingia ofisini, hawezi kukaa ofisini bila laptop, hawezi kukaa ofisini bila kompyuta. Lazima yeye alipo na kompyuta yake, laptop yake, ndipo kazi zake zinaenda. Na mimi leo nakuletea meseji hii, Yesu na wewe. Hayo yote fanya, lakini ndani yako ukumbuke kwamba napaswa kila mahali ninapokuwepo niwe naye nani? Yesu. Hakika ukiwa na Yesu, Yesu na wewe katika maisha yako na kila mahali utakapokuwepo. Kwa upande mwingine kuna vitu hautaweza kuifanya. Kwa nini? Kwa sababu yupo mtu mwingine ambaye hajaruhusu wewe ufanye. Yupo mtu mwingine ambaye hajaruhusu hicho kitokee katika maisha yako. Atazuia. Atazuia. Yesu na mimi. Hebu tusome katika kile kitabu cha Yohana sura ya 14. Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Biblia inasema, Yohana 14:6, Biblia inasema, tasoma kwa jina la Yesu. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya. Yesu akamwambia mimi. Naona? Yesu akamwambia mimi. Amen. Ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Haleluya. Kwa hiyo unaona sasa Yesu na yeye waliokuwa wanaongea, Yesu na wewe, hawezi kupiga hatua pasipokuwa na Yesu. Hawezi kwenda zaidi ya vile unavyofikiria pasipokuwa na Yesu. Haleluya. Yesu na wewe. Siku ya leo sasa, asubuhi hii, kupitia kipindi chako hiki ambacho unakipenda na unakifuatilia sana, Amka na HaleluyaTv, naamini kwamba kinakuamsha sasa. Hebu anza kutafakari kwamba wewe na Yesu uhusiano wenu uko ukoje? Na kama haupo sawa, anza kuweka sawa sawa. Yaani wewe na Yesu, unapokaa na Yesu akae, Unaposimama na Yesu asimame. Unapofanya kazi na Yesu afanye kazi. Unapotembea na Yesu atembee. Unapoongea na Yesu. Itakusaidia sana kuondokana na mabaraza ya watu wenye mizaha. Itakusaidia sana kuondokana na vikao visivyokuwa rasmi katika maisha yako. Itakusaidia sana kuziba masikio yako kusikia vitu ambavyo haustahili kuvisikiliza. Maana unavisikiliza vinakupotezea muda, vinakuumiza kichwa, vinakuumiza akili, vinakutia pressure pasipo hata wewe kujua chanzo ni nini. Siku ya siku unaweza kutafuta msaada, Mungu akusaidia kufungue. Kumbe ni wewe umsahau Yesu. Hebu jifunze kutembea Yesu na wewe. Amka wewe na Yesu. Haleluya. Usiamke wewe na umbea, usiamke wewe na machukizo, usiamke wewe na makwazo, usiamke wewe na ugomvi, usiamke wewe na ngumi, usiamke wewe na baa, usiamke wewe na pombe, usiamke wewe na madeni. Amka wewe na Yesu. Alafu Yesu huyo ataenda kusema na wadeni wako, watakuja kuletea fedha zako. Haleluya. Unaona ilivyo nzuri Yesu na wewe. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia yake Yesu. Yesu akama mimi ndimi hiyo njia ya kweli na uzima. Unaona? Yesu ni njia ya kweli na uzima. Yatupasa tupite katika njia iliyo kweli na uzima. Tunapitaje? Tunatembea sisi na Yesu, Yesu na mimi. Haleluya. Haleluya. Yesu na mimi. Sasa naomba leo nikuombee. Naomba nikuombee. Na si kukuombea tu, tuombe pamoja. Ili Yesu na wewe mtembee pamoja. Yesu na wewe mfanye kazi pamoja. Naomba tuombe sasa mahali ulipo. Naomba tuombe, omba kwa bidii kabisa. Omba kwa bidii na nguvu zako zote. Sema, e Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimeamka, miguu yangu inafanya kazi, mikono yangu inafanya kazi, macho yangu yanaona vizuri, mwili wangu unafanya vizuri kazi, lakini kilichopungua ni wewe kukaa ndani yangu. Kilichopungua ni wewe kuweka makao ndani yangu. Lakini sasa nimejua siri hii na nimetambua ya kwamba wewe una umuhimu ndani yangu, kama ambavyo naona umuhimu wa kuamka asubuhi na kutafuta chai na kula chakula, lakini wewe ndo wa kwanza kuzidi hata hicho chakula. Karibu ndani yangu na ufanye makao ndani yangu. Nitembeapo nitembee na wewe, niongeapo niongee na wewe, niwazapo niweze na wewe, nifanyapo kazi nifanye na wewe, nifanyapo biashara nifanye na wewe, nifanyapo kazi yako nifanye na wewe, maana wewe na mimi same to same. Yesu, karibu ndani yangu, karibu ndani yangu. Karibishe Yesu ndani yako, karibishe Yesu ndani yako, karibishe Yesu ndani yako. Usiwe mtu wa dini ukumpokea nampokea Yesu alafu ukamwachia hapo hapo. Yaani unampokea unamwacha hapo hapo, au mkaribishi akae na wewe. Watu wengi tunampokea tunamwacha, nimempokea Yesu. Wakati huo umempokea Yesu na unamwacha hapo hapo, unaondoka hapo, unarudia matendo yako yale yale. Hapo hujampokea Yesu. Umempokea lakini ukamwacha, hujamkaribisha akae ndani yako. Hebu mkaribishe sasa akae kwako, awe Yesu na wewe kwa jina la Yesu. Awe Yesu na wewe kwa jina la Yesu. Awe Yesu na maisha yako kwa jina la Yesu. Awe Yesu na huduma yako kwa jina la Yesu. Awe Yesu na biashara yako kwa jina la Yesu. Awe Yesu na familia yako kwa jina la Yesu. Mkaribishe Yesu ndani yako asubuhi ya leo, ili nyota yako ing'ae. Inahitaji safishwe na mtu ambaye atakaa ndani yako, na mtu ambaye utampa nafasi ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kila kizuiacho Kila upinzani wowote, upinzani aina yoyote, unaondoa hiyo nguvu ya Mungu ndani yako, unaondoa na kuharibu makao ya Yesu Kristo, na usambaratisha ndani yako, na usambaratisha, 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 na usambaratisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Huu upinzani utoweke sasa. Toweka kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu. Toweka kwenye hiyo biashara. Toweka kwa huyo mama. Toweka kwa huyo baba. Upinzani unaoinuka kupitia mume wake, upinzani unaoinuka kupitia familia yake, huu upinzani unaomvuruga asubuhi, unavyomchanganya asubuhi, anashindwa kuconcentrate na Yesu, anashindwa kufanya ushirika na Yesu, anashindwa kuwa pamoja na Yesu, anashindwa kudumu kukaa katika uwepo na ushirika wa Yesu. Na kwa jina la Yesu, na uchoboa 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 kwa jina la Yesu. Yes, anaachiliwa. Achiliwe kuanzia sasa, achiliwe kuanzia sasa. Huyu anayefuatilia kipindi hichi, wewe unayefuatilia hiki kipindi, wewe ambaye umeungana nami kwenye maombi haya asubuhi, wewe unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa, unafunguliwa sasa. Na kuanzia leo utaanza kuona mabadiliko, na kuanzia sasa utaanza kuona mabadiliko, utaanza kuona mabadiliko, utaanza kuona hatua mpya, utaanza kuona mabadiliko, utaanza kuona mabadiliko. Yes. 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 Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, fanya kwa upya, fanya kwa upya, fanya kwa upya, fanya kwa upya ndani ya miili yetu, ndani ya miili yetu, ndani ya miili yetu, ndani ya miili yetu, ndani mwetu, ndani mwetu, ndani mwetu, ndani mwetu, ndani mwetu, ndani mwetu. Fanya kwa upya, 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 fanya kwa upya. Yes. Kila nguvu naitowesha sasa. Unafunguliwa sasa, unafunguliwa, unafunguliwa, unafunguliwa. Naachilia nguvu ya Mungu, naachilia nguvu ya Mungu hapo ulipo, naachilia nguvu ya Mungu hapo ulipo, naachilia nguvu ya Mungu hapo ulipo, naachilia nguvu ya Mungu hapo ulipo. Yesu na wewe sasa, Yesu na wewe, Yesu na wewe akuhudumie, Yesu akuhudumie, Yesu akuhudumie, Yesu ahudumie biashara yako, Yesu ahudumie masomo yako, Yesu ahudumie cheo chako, Yesu ahudumie nafasi yako, Yesu ahudumie, Yesu ahudumie hiyo ndoa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Yes. Katika siku ya leo, tazama, huyu ana kiu na shauku ya kutamani kukujua, anatamani akufahamu. Yes. Anatamani akujue zaidi, Hayo makwazo yanayoinuka kupitia familia yake na yanyamazisha sasa, na yanyamazisha kwa jina la Yesu, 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 na yanyamazisha kwa jina la Yesu. Hayatainuka tena. Yes. Hayatainuka tena. Yes. Jesus. Today is our day. Today is our day. Acha ikawe siku yako ya kufanikiwa. Acha ikawe siku yako ya kubarikiwa. Acha ikawe siku yako ya kupiga hatua. Acha ikawe siku yako ya kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Acha Mungu akutane na maisha yako sasa. Acha Mungu akutane na maisha yako sasa, asubuhi hii, katika jina la Yesu Kristo. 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 Moto wa Roho Mtakatifu, fanye kazi, fanye kazi, fanye kazi, fanye kazi, fanye kazi, fanye kazi, fanye kazi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Bwana Yesu, kwa sababu wewe umekuwa mwema. Na naamini kwamba kuanzia sasa, asubuhi hii, kupitia kipindi hichi Amka na Haleluya TV, utakuwa wewe na sisi. Utakuwa wewe na sisi. Yesu na mimi. Yesu na ile ndoa. Yesu na ile familia. Yesu na yule dada na yule kijana. Yesu na ile safari. Yesu na wale wanafunzi wanaoenda chuo asubuhi hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yes. Thank you, Holy Ghost. Thank you, Jesus. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. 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 Hebu pokea hiyo nguvu ndani yako sasa. Pokea hiyo nguvu na utembee nayo. Pokea hiyo nguvu na iruhusu ifanye kazi. Pokea hiyo nguvu ifanye kazi ndani yako. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Amen.